Thamani ya tauhidi katika kufuzu mwanadamu. Thamani ya tauhid kufuzu kwa mwanadamu. Man mata ala tauhidi dakhala aljanna, atakayekufa juu ya tauhidi ataingia katika pepo. An Ubadata radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala man shahida an la ilaha illa Allah, mwenye kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu la sharika lah, peke yake ambaye hana mshirika, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake, wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, na kwamba Isa ni mja wa Allah na mtume wake, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, na neno lake ambalo Allah ameliweka kwa Maryam, wa ruhun minhu, na ruhu itokayo kwake, wal jannatu haqqun, na akashuhudia kwamba pepo ni haki, wan naru haqqun, na moto ni haki. Adkhalahu Allahu aljanna ala ma kana min al'amal, Allah humuingiza peponi pamoja na yale ambayo yuko nayo katika matendo. Ikiwa amefanya maasi na makosa akawa amekufa katika tauhid, hakwenda kumshirikisha Allah kwa mizimu wala mapango wala makaburi wala talasimu wala hirizi, wala hakwenda kutazamia kwa mganga biashara yake ikue, cheo chake kizidi, apate ubunge au rais au chenginecho. Awe mtu amekufa na tauhidi kwa kumwamini Allah ndiye atakayemnyanyua na kumwamini Allah ndiye ambaye atakayemponyesha katika maisha yake, akawa na itikadi hiyo. Adkhalahu Allahu aljanna ala ma kana min al'amal, Allah atamuingiza katika pepo licha ya kuwa yupo nayo katika matendo baadhi yake ambayo sio sahihi. Wallahu a'lam.